Mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi ameachiwa huru baada ya jaribio la kutekwa nyara na watu watatu wenye silaha jijini Nairobi nchini Kenya. Kutekwa kwake kulianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Jumapili jioni baada ya taarifa iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International nchini Kenya, kabla yeye mwenyewe kuchapisha kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba yuko salama na leo Jumatatu atazungumza juu ya kutekwa kwake. Lakini kwa sasa hali yake ikoje na alitekwa kwenye mazingira gani? Nimezungumza na Roland Ebole kutoka Amnesty International nchini Kenya.
Tulipata taarifa hizi kutoka kwa mumewe Maria ambaye aliweza kupigiwa na Maria ambapo alikuwa anatoka kutengeneza nywele katika Chaka Road, Nairobi. Ameweza kukamatwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki. Wakati alimjulisha mumewe, mumewe aliweza kutujulisha na tukaweza kufika mahali hapo mara moja. Tulipofika pale, tulipata kwamba dereva yule ambaye alikuwa anamgoja wa Uber kumpeleka nyumbani alikuwa pale, na walinzi waliweza kusema kwamba Maria aliweza kuchukuliwa na wanaume watatu ambao walikuwa na bunduki na kuwekwa kwa gari ya aina ya walidescribe kama Noah, na waliweza kumshurutisha.
Pengine wamefahamika wanaume hao watatu kama ulivyowaelezea na anavyosema ni akina nani hasa?
Hawajafahamika. Kile ambacho Maria ameweza kutuelezea ni kwamba aliweza kwa mazungumzo yao kubaini kivyake kwamba watatu wale walikuwa ni Watanzania, lakini mmoja alikuwa Mkenya.
Waliwatambua vipi kwamba hawa ni raia wa Kenya na huyu ni Mtanzania?
Vile ambavyo tulizungumza na Maria baada ya kupatikana kwake, kwa sababu tulienda nyumbani kwake, kwamba kuna Kiswahili cha Kenya, unajua kuna Kiswahili cha Tanzania.
Roland, umesema walikuwa wakimshurutisha, pengine walikuwa wakimwambia maneno gani hasa?
Alisema kwamba walikuwa wanamshurutisha akimwambia kwamba vile ambavyo anavyoweka maneno mitandaoni, matamshi yake, lakini kwa safari yote mara nyingi ilikuwa ni yao kupigana ama Maria kujaribu kujiokoa. Kwa hivyo hakuwa na mazungumzo mengi.
Pengine sasa, Roland Ebole, umezungumza hapa kwamba mmeonana naye na akawaelezea tukio hilo lilivyo, japo amesema leo yeye mwenyewe pia atazungumza. Yupo katika hali gani kwa namna ambavyo mmekuwa mkizungumza naye, na kumekuwa na taarifa kwamba amepelekwa katika taifa lake la Tanzania, wengine wanasema yupo nchini Kenya. Tusaidie pia katika hilo.
Tumeweza kuonana naye nyumbani. Alikuwa kwa hali ambayo alikuwa bado anauoga, mikono yake ilikuwa inaonyesha alama ya pingu, anazungumza akiwa na uoga tele.
Ameweza kuwaeleza nini hasa kilichosababisha watu wale wakaweza kumwachia?
Alisema kwamba alipambana nao sana sana wakifika mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, aweze kupiga ama kugonga teke sehemu za gari, kuwapatia hofu watu wale, na waliweza kumfungulia na kumwacha.
Roland Ebole kutoka Amnesty International nchini Kenya.